Tupunguze gharama ya, tupunguze gharama ya, tupunguze.
Woi, woi. Okay, what's up everybody? Ogadi tap. Hebu ngoja kidogo chege kidogo tu. They just threw a shoe at the president in Kehancha. Ay, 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 ay. Wololo. Kama ile time yenye president alikuwa Isiolo, ile kuchant ile ya ndio ilifanya ile wolololo. Hey! Hamuogopi? Guy. Haki tumefika wapi? Wolololo. Okay, that was uncalled for. Haya, wacha tungoje tuone kutaendaje. Omosh, wamerushia president kiatu akitoa speech Kehancha. No, nimeona tu ay, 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 ay. Woi, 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 woi. Guys, guys, guys. Woi. Haki makosa imefanyika. Guy, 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 guy. Haki mimi nawasikilia. Woi, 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 woi.
Na washow aiming sio ya kiganjo peke yake. Huyo ni commander in chief. Mnatupia kiatu. Hey, I had no idea it is to this extent that the fear is gone. Good to know. Good to know. I now have an idea of how bad people are just tired of Ruto. Kiatu. Iratu.
Kwanza tupunguze gharama ya, tupunguze gharama ya.
My people, President Ruto, mumeona venye amegongwa na kiatu huko Migori. Amegongwa na kiatu kwa kichwa we wakati alikuwa anatoa speech. And let me tell you, people are literally tired of him. That is a greatest sign that watu wamechoka. Na imagine ni Migori, ni Migori, we are talking of Migori. Anywho's, aluta, aluta. Let's continue watching. Watu wa 10 bila break, chop rice, chop rice.
Kwanza tupunguze gharama ya, tupunguze gharama ya.
Nilienda Kisii last Friday. Najua the way we are raised, nilienda kuripoti kwamba nimerudi, nienda kuripoti nyumbani. Au unajua nchi yetu sijui ifanyika namna gani hivi majuzi, watu wengine wamegeuza porojo sasa ikawa kama ndio Biblia, ni kudanganya kila siku na kusema mambo ambayo si ya ukweli. Na nilipoenda pale, I was told by those leaders who are here, and I have come with some of them here, and I won't waste time asking all those who came with me to come in front, that I go out and talk to other people. And Senator Onyonka and all of you who are here, you can see I have begun implementing what I was told to do. Nimekuja hapa kuongea na kukaa na wengine. This is what I was told to do. Come and talk to Honorable Kalonzo Musyoka, talk to Honorable Martha Karua, talk to Honorable Deputy President Rigathi Gachagua, talk to Eugene Wamalwa na wa viongozi wote. Tutafute njia ya kupeleka nchi yetu mbele. I will be very brief. And please listen to me very carefully. Mimi vile naona, I said last Friday and I want to repeat it here. And because tumekaa kwa muda mrefu, I will not tire you with a long story and a long speech. In my honest opinion, kwanza all of us, there are more experienced people here in this tent than me, people who have been in public life much longer than me. And I'm very happy to see all these wonderful people here. Mzee Noah Wekesa na wale wengine, my brother Kipruto Kirwa, people who have participated in managing this country and its politics for a very long time. In every nation's journey of progress and development, a time comes when people must sit and very carefully have a conversation about how they are going to move forward. Na sisi Kenya tumefika hapo. Hata tukikaa vile tumekaa hivi, and for the short time I've been here listening to people, we have very serious challenges in our country right now. The anguish and pain of our people, however you try to segment them, ukizungumza na watu, hata kama ni wazazi wa shule, some of our children are not going to school, Some of our institutions are closed, like Moi University. You can see the challenges we are dealing with. There are people crying about the health services. We have very serious challenges in our country. This is a time for us to come together the way we have decided to come together and find a solution to the way we are going to move forward as a country. Na hii sio wakati wa mambo mingi, kuzungumza mambo mingi, kusumbuana. Naonaga watu wengine mambo matusi, story ingine, kuambiwa sisi hatuna sababu. I mean, we are not wasting time. Tunakaa hapa, you think these people don't have what to do? Tuna mtu anatuambia hatuna sababu. I mean, we are not wasting time. We are here because we love our country and we are very surprised about what's going on in our country. Some of the challenges we face, mambo mengine ambayo tunaona ni aibu, hata huwezi kuzungumza, hata unashindwa kuyazungumzia. Mambo kama haya tumeongea hapa, nimesikia. Mimi unajua maisha yangu, I never knew in my life, na sijui hii sasa hata tutaambia watoto namna gani. Eti.
Good morning. Nimekuja kurudishia Gladys Wanga. Huyu alikuwa anapiga kelele huko Kisumu, gavana huko atapiga kelele ati Were aliuawa. Ni wewe unakasirika sana sana sana, Were aliuawa. Na Were mzuri alikuwa anapiga Ruto kama mimi. Lakini nauliza wewe Gladys Wanga, nyinyi ndiye mlijipeleka huko kuunganisha Makenya serikali ya Masiko, nyinyi naita serikali ya Masiko. Kumbe unaweza kusikia uchungu kwa sababu Were amekufa, kwa sababu yeye ni MP. Kwa nini hukukuja upigisha hiyo kitambaa na hiyo uchungu ulikuwa unaongea naye? Utuaibie nyinyi maserikali matakataka ya maserikali ni nini iliua Gen Z? Mkililia Were, mlililia mpaka Gen Z. Juu kwanza nyinyi serikali ya ODM, serikali hiyo takataka ya serikali yele kabisa inakaa tu ya UDA. Takataka nyinyi nyote muende, kwa sababu nyinyi serikali ya ODM na hiyo takataka ya UDA, nyinyi ndio mmeharibu Kenya na mnauana nyinyi wenyewe kwa wenyewe, mnarudi kutabia Were, Were aliuawa. Aliuawa na umbwa ama aliuawa na watu. Tupelekeni hiyo shetani zenu huko serikali Masiko, serikali ya ODM na ya UD ni takataka. Na mkijua Kenya Were ilikula, mtuambie hata kina Maathai waliuawa na nani, na tunasikia waliuawa na mapolisi. Msituletee ujinga, twendeni huko takataka ya maserikali. Hata tunauliza siku na tarehe ikuje, muende takataka nyinyi, kwenda takataka maserikali mochari. Nyinyi watu wa ODM mnakulala nyinyi wenyewe na hiyo maserikali yenu ya UDA. Kwendeni huko mochari nyinyi takataka ya watu.